Bana, one among the biggest story kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na utawala wa wasanii. Yes, ni kwa nini utawala wa wasanii? Hapa tutaangalia hivi, mimi nikizungumza nikisema kwamba msanii fulani unajua ni namba moja, what did I mean? Nimemaanisha nini? Okay, anyway, labda ni namba moja kwenye maisha, namba moja kwenye mziki, namba moja kwenye mafanikio ya kote kote, yani kimaisha na mziki. Najua hapa nitakuwa nazungumzia wasanii ambao wanashindanishwa kila leo, akiwa yupo Harmonize, Diamond Platnumz, lakini pia na Ali Kiba. Sasa I want to tell you kwamba hizi fact nitakazokusogezea tano ndipo ulipo utawala wa msanii yote katika game ya Bongo Flava. Kuanzia amekuwaje, kuanzia ni kwa nini tunasema ni msanii namba moja. Sawa, kwa mfano tukisema msanii huyu ni wa kwanza au ni namba moja, anatakiwa hakikishe kwamba ana haya mambo matano ndani ya kibongobongo, ikiwezekana hata mpaka nje. Kwanza awe msanii mwenye tuzo nyingi, ambako ukiangalia kwa upande wa Ali Kiba, Harmonize pamoja na Diamond Platnumz, msanii anayeongoza kwa tuzo nyingi sio mwingine ni Diamond Platnumz. Kwa kipindi cha miaka 12 katika muziki wa Bongo Flava, Diamond ameweza kushinda na kutunukiwa tuzo zaidi ya 46 za ndani na za kimataifa, huku akimpiku bidada Lady Jaydee ambaye ndiye ana tuzo nyingi zaidi ya 35. So amemzidi almost tuzo tisa, tuzo tisa, yes, tuzo tisa, tuzo tisa, tuzo 11 amemzidi hapo. Okay. Namba 2, awe ni msanii ambaye anatazamwa zaidi kwenye digital platform mbalimbali. Hapa nitakuwa nazungumzia YouTube, Audiomack, Apple Music, Boomplay, yani whatever and whatever. Anaweza kuwavutia watazamaji zaidi na zaidi, yani wawe ni zaidi na zaidi. Diamond Platnumz aliweka hiyo rekodi tofauti na wasanii wengine Harmonize na Ali Kiba. By the way, pia hatuwezi kumlinganisha Harmonize pamoja na Diamond au Harmonize pamoja na Ali Kiba au Ali Kiba pamoja na Diamond, kwa sababu Diamond ana miaka 12 kwenye game, Ali Kiba ana zaidi, unaona? Lakini Harmonize ndiye yuko chini kabisa kwa sababu ana almost, if not mistaken, ni miaka 7 kwenye industry. Sasa Diamond yeye ameweza kuwavutia watazamaji zaidi ya bilioni 1.6 katika channel yake ya YouTube, hivyo pia anakuwa ni msanii pekee ukanda wa nchi za kusini mwa jangwa la Sahara kufanya hivyo, huku akijizolea umaarufu na wafuasi zaidi ya milioni 6 kwenye channel yake. Msanii pia ambaye ana umiliki wa vitu vingi, unajua? Yaani yuko multipurpose kwamba ana umiliki wa hiki hiki, achana na nyumba, achana na magari, lakini Diamond amewazidi wenzake kwa sababu yeye ana umiliki pia wa vyombo vya habari, Wasafi Radio pamoja na TV. So anatajwa kuwa ni msanii wa pili barani Afrika kufanya hivyo baada ya Youssou N'Dour wa Senegal. Pia ni msanii ambaye ameweza kushinda tuzo nyingi usiku mmoja. Msanii ana rekodi gani mwingine? Ali Kiba aliweza kushinda tuzo almost 20% ya Diamond Platnumz, lakini Diamond aliwahi kushinda tuzo nyingi usiku mmoja katika tuzo 7 za Kilimanjaro Tanzania Music Awards, yani KTMA. Pia ni msanii mwenye wafuasi wengi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Hapa nitakuwa nazungumzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Lakini pia ukiachilia mbali kuwa na moja kati ya msanii mwenye wafuasi wengi kwenye mitandao ya kijamii, bado ana ushawishi mkubwa. Diamond anaweza kafanya kitu lakini akapata watu wengi zaidi kwa wakati mchache. Sio tu kwa sababu tayari amejitengenezea miles, sio tu kwa sababu tayari is a brand, no, ni kwa sababu ana ushawishi. Yani kuna ile tu namna ambavyo ameweza kuwavuta watu, ana ushawishi kwa sababu let us take example, kwa mfano kuna wasanii wengi sana, kwa mfano kwa nchi zingine za kimataifa, kuna kina Nicki Minaj, kuna kina Chris Brown, Justin Bieber, kuna wasanii kibao, kuna kina Burna Boy, Wizkid, nini nini nini. Lakini Diamond amekuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye akifanya kitu anakuwa anawavuta watu kwa haraka sana. Nikasema ni share na wewe hiyo story kwa sababu it's so important, lazima ujue, je, utawala wa wasanii unapimwa na nini? Nimekupa hizo fact 5, wewe mwenyewe unaweza ukanisogezea na za kwako ukaniambia. Lakini bado Harmonize ana opportunity ya kufika kule ambako anataka kufika. Unaona, anaweza pia kwa level yake, unajua bado ni mchanga, ana almost miaka 7. Angekuwa na miaka 12 au amempita Diamond, Tungesema Diamond is the first, lakini kwa sasa hivi ndio Diamond is the first, lakini kwa kumlinganisha na Harmonize bado Harmonize anatakiwa digging, ana almost miaka 4 ili aweze kufika pale aliko Diamond Platnumz. So all the best kwao, na mimi nikasema nishare na hiyo story. Bye bye.